Disemba 5 ya 2024, MwAnA kWeTu anatokea eneo la Musoma Vijijini ambapo kulikuwa na jukumu la kutayarisha makala mbili, moja juu ya kukamilika kwa hospitali ya wilaya ya Musoma Vijijini na kukamilika kwa jengo la halmashauri ya wilaya ya Musoma Vijijini, ambapo kwa hakika kazi hii kidogo ilikuwa nzito, ambapo mengi yatakuwepo katika makala ya jengo la halmashauri ya wilaya ya Musoma Vijijini itakapotayarishwa. Msafara huu ulikuwa wa watu watatu: rubani Gideon Chiringani, mwanahabari Musa Makamu na MwAnA kWeTu. Walipata bahati njema ya kuambatana na afisa habari wa halmashauri ya Musoma Vijijini ambayo ipo katika wilaya ya Musoma, yenye mkuu wa wilaya makini sana akisimamia halmashauri mbili, ile ya manispaa na hii ya kijijini. Kwa bahati nzuri wilaya ya Musoma inayo mkuu wa wilaya ndugu mmoja makini sana. Narudia maneno haya ambaye kwa hakika tulizungumza naye juu ya mambo kadhaa tukiwa njiani kutayarisha makala haya. Afisa habari wa halmashauri ya Musoma Vijijini, mwanahabari Andre Ambasa, alitoa ushirikiano mzuri na aliamua kuambatana na akina MwAnA kWeTu katika miradi iliyopo katika eneo lao, ikiwamo mradi huu wa maji wa Mgango Kiabakari Butiama. MwAnA kWeTu akiwa garini alitafakari namna kazi hiyo ilivyokuwa ngumu. Alichukua kabrasha kutoka afisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa Kanali Evans Alfred Mtambi, ambalo lilinadi haya:
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani.
Mamlaka ya maji ya Mgango Kiabakari, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Badea na serikali ya Saudi Arabia inajenga mradi wa maji wa Mgango Kiabakari Butiama kwa gharama ya shilingi bilioni 70.5. Mkandarasi wa mradi huu ni Unique Construction Engineering Lesotho PTY Limited. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwaka wa 2020 na uliwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Februari 6, 2022. Utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa cheteo ya maji, yani water intake, lenye uwezo wa mita za ujazo 35,000 kwa siku pamoja na bomba la kusafisha maji ghafi, yani raw water transmission pipe kutoka kwenye sump, ujenzi wa mtambo wa kutibu maji water treatment plant, ujenzi wa tenki la maji safi clear water tank lenye ukubwa wa mita za ujazo 2400 na ujenzi wa vituo vya kusukuma maji yani pumping station. Tatu, ujenzi wa jengo la ofisi katika eneo la mtambo na nyumba za watumishi. Ujenzi wa jengo la ofisi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mugango Kiabakari Butiama, ujenzi wa matanki ya kuhifadhia maji ya Kiatungwe, Congo Hill, Bumamanga, Kiabakari, ulazaji wa bomba kuu kilomita 47, ulazaji wa bomba za usambazaji kilomita 140, ujenzi wa vituo 40 vya kuchotea maji na ununuzi wa dira 2000 za maji. Kwa sasa mradi huu upo katika hatua za ukamilishaji na wananchi wa vijiji vya wilaya za Musoma, Bunda, Butiama wameanza kupata maji. MwAnA kWeTu akiwa na wenzake hao, akiongezeka afisa habari wa Musoma DC, mwanahabari Mbasa, sasa wanaingia katika mradi huu na kupokelewa vizuri na vijana watatu na binti mmoja mhandisi. Kikosi hiki kwanza kabisa kilizungushwa kuona eneo lote la mradi huu wa kimkakati na kuonyeshwa upande wa mwisho wa eneo hilo kukionekana maji mengi, na MwAnA kWeTu alipouliza yale maji ni nini, alijibiwa kuwa hilo ni Ziwa Victoria, maana chanzo cha maji ya mradi huu ni Ziwa Victoria.
MwAnA kWeTu akiwa anazunguka mradini mara baada ya kuona ziwa Victoria tu maji yake yakigonga gonga katika kingo za mradi huu, akakumbuka makala mbili zilizochapishwa na gazeti la This Day la Tanzania la mwaka 2007 ukurasa wake wa 18 na 19, ambapo makala hizi zilitoka siku mbili tofauti. Hizi zilikuwa makala za Kiingereza. Makala moja ilisema kwamba hukumu ya kifo imepitwa na wakati, yani death penalty is out of tune. Makala hii iliandikwa na Adeladius Makwega, na makala ya pili ni jirani na bahari, mbali na maji, yani close to the sea, far from water. Makala haya yaliandikwa na Tito Mganwa. Wakati huo magazeti ya This Day na Kulikoni yalikuwa yanachapishwa na kampuni ya Media Solution Limited jijini Dar es Salaam, huku akiwa mahiri wa habari na makala za uchunguzi. Hata makala hizi mbili zilikuwa zinamdunga mtu sindano ya Christopher na yeye bila kusikia maumivu. Tito Mganwa akiwa mwanachuo mwaka wa tatu, naye Adeladius Makwega akiwa mwanachuo wa mwaka wa pili chuo kikuu cha Tumaini Iringa, shahada ile ya sanaa ya habari ya chuo hiki cha Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Mwaka huo wa 2007 walifanya kazi hizo mbili kwa umakini mkubwa. Makala ya kutilia maanani siku ya leo ni ile Close to the Sea, Far from Water, ambayo ilizungumzia hali halisi ya eneo la Mtoni Kijichi Temeke, Dar es Salaam, uhaba wake wa maji ikiwa kero kubwa kwa wananchi hao, huku makazi yao yakiwa pua na mdomo na bahari Hindi. Mwanahabari Tito Mganwa akiwa kijana alijipa upofu kuwa maji ya bahari kuwa na chumvi, akijibu kuwa maji hayo yanaweza kutumiwa kwa kuogea, hata kuoshea vyombo, lakini si kwa kunywa, huku akinadi kuwa kuogea na kuosha vyombo nazo ni kazi za maji pia, akiomba uhaba wa maji Mtoni Kijichi upatiwe ufumbuzi. Mwanahabari Tito Mganwa aliwatetea wakazi wa Mtoni Kijichi hadi makala hiyo kutolewa kivuli chake na kupachikwa kuta katika ofisi za mtendaji mtaa wa Mtoni Kijichi wakati huo. Kwa hakika baadaye suala hilo la maji lilipatiwa ufumbuzi Mtoni Kijichi, Temeke, Dar es Salaam, na kuondolewa kero hiyo kwa watu hao. Hivi sasa msikilizaji wangu, Tito Mganwa ndiye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chamwino ilipo ikulu yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. MwAnA kWeTu akajiuliza moyoni kuwa leo hii ni yale yale ya Tito Mganwa ya mwaka 2007, yani close to the sea, far from water. MwAnA kWeTu akakutana na mhandisi Sofia Gwando ambaye ni mhandisi mzalishaji katika mamlaka ya maji ya Mgango Kiabakari Butiama, na yeye kuanza kwa maneno haya.
Mradi wetu umeanza muda mrefu. Actually ulianza kwa kupeleka maji raw bila yalikuwa hayatritiwi, lakini sasa hivi umeundergo maboresho baada ya kupewa pesa kadhaa, ambapo tumeweza kujenga treatment plant kwa ajili ya kutibu maji na kuweza kufika kwa wananchi. Na wananchi ambao tunawahudumia ni kuanzia Mugango hapa ambapo ndo uzalishaji unaanza kwenda Kiabakari mpaka Butiama.
Mhandisi Sofia Gwando akataja wazi wazi kuwa mitambo yao ina uwezo mkubwa ambapo kwa mwezi wanazalisha cubic mita 542,500. Hesabu yake hii ni kuwa kila siku wanazalisha cubic mita 17,500 zikitoka hapo hapo Ziwa Victoria.
Kwa siku tunakadiria kuzalisha maji cubic mita 17,500 zinatumika. Chanzo cha maji tunatoa kwenye ziwa la Victoria.
Mhandisi Sofia Gwando hakuwepo peke yake, bali wapo wataalamu wengine wanaofanikisha zoezi hili ili kutatua na kuondoa kabisa dhana ya close to the sea, far from water. Kwa hakika maji hayo yanayozalishwa Mgango yanasambazwa Mgango pia na yanakwenda Kiabakari kumfikia mwananchi wa Butiama. Kwa upande wake Emmanuel Mwalongo ambaye ni mkemia alisema maneno haya.
Nipo hapa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ambayo ni safi na salama kwa matumizi yao ya kila siku. Tunachukua maji kutoka Ziwa Victoria Tunayatibu ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata maji ambayo ni safi na salama kwa matumizi yao. Kimsingi maji tunayochukua kutoka ziwani maana yake ni tunaita ni raw water. Maji hayo yanakuwa na, kuna wakati mwingine kuna wadudu ambao ni bacteria, na pia maji hayo kuna wakati mwingine unakuta na ziwa limechafuka, unakuta na tope. Kwa maana yake tunafanya treatment kusudi kuhakikisha kwamba maji ni masafi na yanakuwa salama kwa matumizi ya wananchi.
MwAnA kWeTu aliuliza ni wakati gani hali ya maji huwa ni hatari mno. Mkemia Mwalongo alijibu.
Kimsingi sana sana huwa ni msimu wa masika ambapo maji kutoka maji yanatiririka kutoka kwenye maji ya mvua ambayo yanatiririka kuelekea ziwani, mara nyingi yanakuja na yanapitia vimelea mbalimbali humo njiani wakati yanaelekea ziwani. Alafu pia kuna ile kando kando ya ziwa, manake uchafuzi wa watu kando kando ya ziwa mbalimbali za kilimo ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye vyanzo vya maji mbalimbali ambavyo vinaelekea ziwani. Kikawaida ziwa kama ziwa huwa yale mawimbi wakati yanapiga huwa yana tabia ya kuleta uchafu pembezoni mwa kwenye ukingo wa ziwa. Lakini kimsingi vimelea kama vimelea vya wadudu mbalimbali ambao wanakuwa wameambatana kwenye maji, kuna wakati lazima vitachukuliwa kule hivi kusudi kuletwa kwenye huwa vinakuja na maji moja kwa moja. Maana yake sisi tupo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vimelea ambavyo vimekuja na ambavyo vimechukuliwa ziwani tunavitibu, yani tunaviangamiza kwa kutumia kemikali mbalimbali ili kusudi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ambayo ni safi na salama. Tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha hili. Kimsingi zinapatikana. Tunatumia kemikali mbalimbali kutibu maji. Kuna chlorine kwa ajili ya kuua wale wadudu, na pia tuna lime na tuna PAC pia zinapatikana kwa wakati.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I say you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at
MwAnA kWeTu akiwa katika mradi huu alikaribishwa na mlima wa shukrani na pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka kwa mwandishi Sofia Gwando, naye MwAnA kWeTu akinukuu maneno kwa neno kama yalivyo.
Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea huu mradi. Kwa sasa wananchi wanapata maji yakiwa ni masafi na salama kwa ajili ya afya zao, na pia ni mradi ambao ni mkubwa mno, utapeleka maji sehemu mbalimbali. Hivyo tunashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu hapa Mara.
Desturi inaonyesha kuwa jamii kando ya vyanzo vya maji, iwe bahari, ziwa na hata mito, ni jambo la kawaida kwenye vyanzo hivyo wananchi kuchota maji kama yalivyo na kuyatumia bila ya shaka yoyote kwa kunywa, kupikia na hata matumizi mengine. Jambo hilo limefanywa na jamii nyingi za Kiafrika tangu enzi. Hoja ni je, maji haya yana athari kweli kwa jamii kama yakitumika kama yalivyo? Peter Zeno Mulenga ambaye ni mtaalamu wa maabara katika mradi huu wa Mgango Kiabakari Butiama anasema haya.
Kazi yangu ni kutibu maji, kuhakikisha maji yanayozalishwa ni bora na salama kwa ajili ya matumizi ya wananchi majumbani. Maji tunatibu kwa kuongeza dawa mbalimbali ambazo ni PAC, lime na chlorine, ambayo PAC kwa ajili ya kung'arisha maji kama yamekuja na topetope, pia chlorine kwa ajili ya kuua vijidudu vyote ambavyo vimeletwa na yale maji kutoka ziwani.
Kwanza nipende kuwasihi wananchi wote watumie maji ambayo yamethibitishwa na mamlaka, kama hivi yamepimwa, yamezalishwa vizuri, ambayo yameongezwa dawa za kutibu na kuua vijidudu vyote. Kwa hiyo nashauri maji ambayo wakitumia ambayo hayajatibiwa sio salama zaidi, kwa sababu hayajachukuliwa vipimo na wataalamu kama sisi. Kwa hiyo nashauri sana watumie maji ambayo yametibiwa hapa mamlaka, ambayo ni safi na salama kabisa.
Mradi wa maji wa Mgango Kiabakari Butiama ni mradi mkubwa unaohitaji ufuatiliaji wa karibu kwa hatua kwa hatua, na ndiyo maana baadhi ya watumishi hawana budi kukaa jirani na mradi huu. Hapo Mgango watumishi kadhaa wanakaa hapo hapo wakiwa na nyumba yao kabisa iliyojengwa kwa ajili yao, nyumba bora kabisa ambayo MwanaKwetu alishuhudia.
Hizi ni pampu kwa ajili ya kusukuma dawa kuelekea kwenye matenki ya maji na pia ya kuelekea kwenye matenki ya maji ambapo ndo tunafanya treatment kwa ajili ya kuua wadudu ambao wamekuja pamoja na maji.
Tenki hizi hapa mbili zina klorini kwa ajili ya kuua bakteria, wadudu wote ambao wapo kwenye maji. Pampu ziko hapa nne. Pampu mbili hapa ni pre-chlorination kwa ajili ya kupeleka maji kwenye system inavyoanza maji kutibu. Hizi mbili pia zina post chlorination inafanya kwa ajili ya kupeleka kwenye tenki kule mwisho. Kwa hiyo hatutibu maji kabla hatujapima, tunapima kwanza maji kujua quality yake, alafu pia tunatibu. Tunaangalia turbidity, pH yake. Kwa hiyo kama turbidity ikizidi ile average yake, limit ambayo ipo inahitajika, yes, tunaweza kutibu.
Ni nyumba ambayo tunakaa watu wawili. Ni technician, electrical technician. Ni operator. Shughuli zote za operation na za mitambo. Ya. Kazi yangu nyingine kuna kazi na zinatokea kama majukumu mengine yani, kama kuhakikisha filtration iko vizuri ya upande wa chemical kuna muda lazima nijue, kwa sababu naweza nikaoperate kupitia pale, lazima nijue dawa zinatoka, kama dawa zitoki nitawapa taarifa wahusika.
Hayo ni maelezo ya Emilian Kadasa ambaye ananufaika na ajira katika mradi huo, lakini pia anakaa jirani na mradi. MwanaKwetu aliagana na wataalamu wao na kuanza safari yake kuelekea halmashauri ya Butiama.
Ah, wanachuchu mmeingia tena, basi mie nataka 2001. Sitishiki mimi sibabaiki, niko freshi na niko fiti, niliye naye hachukuliki, hata ukiwa na mamluki. Sitishiki mimi sibabaiki, niko freshi na niko fiti, niliye naye hachukuliki, hata ukiwa na mamluki.
MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika bila kuuma maneno, vijana hawa hapa wanaofanya kazi katika mradi wa Mgango Kiabakari Butiama wanafanya kazi vizuri wakiwa chini ya usimamizi wa wakubwa mbalimbali akiwamo mhandisi Sofia Gwando, huku wakishirikiana kwa nguvu na moyo wote wakichapa kazi vizuri kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama. Huu ni mradi mkubwa wa maji wa kimkakati ambapo bilioni 70.5 zinalazwa ardhini kuhakikisha Watanzania tunapata maji safi na salama ili kuepukana na maradhi ya tumbo na magonjwa mengine na kulipunguzia mzigo taifa gharama za matibabu, na huko ni kulinda uhai wa kila Mtanzania.
Ndio sisi mama matoroka, matoloka, matoloka. Tabia yako haielezeki.
Mradi huu na kwa kujionea kwa macho yake MwAnA kwetu sasa aliamini dhana yake mpya ya karibu na ziwa, jirani na maji safi na salama, na kuiweka kando dhana ya mwanahabari Tito Mganwa ya close to the sea but far from water.
Sitishiki mimi, sibabaiki, niko freshi na niko fiti.
Msikilizaji wangu, ngoja nikupe siri ya jambo moja ambalo liliibua mjadala mkubwa katika safari yetu baada ya kutoka katika mradi huu wa Mgango Kiabakari Butiama, mradi wa kimkakati wa mkoa wa Mara. Kwa namna mhandisi Sofia Gwando alivyokuwa anaelezea mradi huu na kuyajibu maswali kadhaa na huku akitoa ushirikiano, jambo hilo liliwavutia mno watu wote wanne. Almanusla tumuache mdau mmoja hapo hapo mradini. Tulimwambia ndugu yetu kuwa hapa hauwezi kuingia kabisa ndani ya eneo la mradi ukiwa mwenyewe. Sisi tumepata bahati ya kuingia humu kwa kuwa tunafanya kazi ya mkuu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Alfred Mtambi, ambaye ndiye aliyeagiza kazi ifanyike. Kinyume chake, kama unataka kuingia ndani ya mradi huu, kila mara unaomba uhamisho, alafu unakuwa mtumishi wa mradi huo. Lakini kumbuka, kada yako lazima iwepo mradini. Jamaa akawa anacheka tu. Jamaa mwingine akasema kama yanayosemwa ya kweli, unaenda kuomba uhamisho, unahamia mradini, alafu unafika kuripoti, ulimfuata anahamishiwa mradi mwingine. Hapo hapo je, atakuwaje? Jamaa mwingine akasema, na siku hizi katibu mkuu utumishi sasa anatoa uhamisho wa kumfuata mwenza. Funga naye ndoa mtu, alafu omba uhamisho ukiambatanisha cheti cha ndoa.
Si kwa mzizi, si kwa hirizi, kwangu jambo hilo huwezi. Niko naye wangu toka enzi, tukipeana tamu penzi.
Wadau wakawa wanacheka safarini, huku safari ikiendelea kwenda kuitafuta halmashauri ya wilaya ya Butiama. Kwa hakika msikilizaji wangu, hii ni siri, usimwambie mtu yeyote, baki nayo wewe tu moyoni kama ilivyo, ili siku nyingine nikupe siri nyingine kutoka kwa MwAnA kwetu.
Ni rahisi kuteka maji kwa pakacha kuliko yeye kuniacha. Matoloka. Ni vizuri ucheze chakacha ili usiote ndoto za linacha. Tuimbe chakacha. Si kwa mzizi, si kwa hirizi, kwangu jambo hilo huwezi. Niko naye wangu toka enzi, tukipeana tamu penzi. Si kwa mzizi, si kwa hirizi, kwangu jambo hilo huwezi. Niko naye wangu toka enzi, tukipeana tamu penzi. One chance time.
Niwashe.
One chance time.
Nizime.
One chance time.
Tamni.
Si nyimbo. Gabi Katanga. Ababu mwana Zanzibar. Malon Linte Baba George. Alija Didi mwana Zanzibar. Lawyer Mutirai number 1. Hapo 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 hapo.
MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu, kumbe sasa ni karibu na ziwa, jirani na maji. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Hai! Wanchuchu konda kantukana.
Basi na we mtukane.
Jikonda hilo.
Kwa heri.
Ki Jabali. Chu chu chu. Sound. Sembiso JJ.
Cheche.
Sembiso shikamo.
Aha, marahaba.